Mpira uko vizuri katika uwanja wa Gwambina. Gwambina si timu ya kuchezea, inabidi Yanga wawe makini sana na hawa vijana, lakini kinachoona team organization ya Yanga kama inavyojulikana ni nzuri, lakini vile vile Gwambina nao organization yao ni nzuri. Footwork tumeona uwanjani, watu wanacheza kwa kupeana muda, ile pace ndani ya uwanja unaiona, lakini Gwambina lazima jihadhari. Yanga ni wazuri sana kwa area management, na hivyo wanavyomwacha Waziri Junior kurukaruka juu wanaweza wakaona ni hatari, lakini Yanga backline yao lazima iwe na discipline. Vijana wa Gwambina ni wepesi sana, unaona hapa kulikuwa goli limefungwa, Yanga wakabaki wanalaumiana. Kwa hiyo mpira ni mzuri, tuone tabia zinavyokwenda, tuone kitachokuwa kinaendelea.
Cheza kule vizuri kabisa Zawadi Mauya sasa anamwachia pale Deus Kaseke kwake Waziri Junior. Waziri Junior na ule mpira kila anapokonya cheza pale vizuri kabisa vijana wa timu ya Gwambina, arudisha nyuma kabisa kwake goalkeeper Ibrahim Isiaka. Isiaka anaanza kumi mbele kabisa.
Gwambina imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na hasa wamekutana timu ambayo ni kongwe Young African ambayo ni timu kongwe na inayocheza mpira wa kueleweka. Kwa hiyo na wao wanataka waonyeshe kwamba na wao si haba pamoja kwamba wako kijijini wilayani Misungwi. Kwa hiyo mpira unaoonyeshwa hapa zinapigwa diagonal ambapo huwezi kuamini katika uwanja huu. Vile vile unakuwa supported na kwa sababu hii pitch imekuwa ni nzuri kulinganisha na wakati ligi Gwambina anacheza mechi ya kwanza na timu ya Kagera.
Anakuwa kule cheza vizuri kabisa pale kalango, lakini namna gani Tuisila Kisinda. Ilikuwa ni hatari kweli kweli katika lango hili. Wakati
Ona kabisa goalkeeper huyu Isihaka ni mara yake ya kwanza kucheza katika hii ligi kuu Tanzania bara, lakini unaona umahiri wake ulivyo. Alafu ukiangalia timu ya Gwambina ile backline coverage wamefanya vizuri sana, lakini vile vile kuna marking discipline kuweza kuwazuia watu kama Tuisila Kisinda yupo pale Yakuba pamoja na Oscar Seke, ni watu hatari kweli kweli wanapoingia langoni kwa goli la Gwambina. Lakini vile vile hawa vijana wa Gwambina wanapokuja kwenye upande wa Yanga wanacheza mpira kwa kuelewana, bado nani haijawa ya kwao, lakini ipo haja ya Gwambina kufanya ile kitu tunachoita Gwambina wakiwa wataalamu wanakuambia wame gain momentum, ule wasiwasi ulioanza nao unazidi kupotea, wanaweza kuizoea timu ya Yanga. Kwa hiyo wanaonyesha ufundi kweli kweli. Yanga wanatafuta goli kwa udi na uvumba, lakini mambo hajawa vizuri. Hali kadhalika Gwambina, pengine tuone kitakachotokea, maana mpira uko chini, unaweza kuona ule ufundi, individual skills tunaziona hapa kwa kila mchezaji moja moja na uchezaji wake na vitu ambavyo alivyo navyo. Chacha Maginga
Hali kadhalika timu ya Yanga jijini Mwanza, ligi kuu ya Vodacom kushaanza kule Tuisila. Almasi yeye akiwa wapi kijiwe cha samaki anatusikiliza vizuri kweli kweli. Godfrey Sula mwasibu mkuu, asante sana kutoka jiji la Dar es Salaam. Anasema anatupata vizuri kabisa jiji la Wasukuma hili. Asante sana Godfrey Sula, msalimie sana Joshua Limited.
wazuri. Yanga ana support kutoka kwa mashabiki wake ambao wamejaa uwanja huu wa Gwambina. Ukiangalia nguo zote asilimia kubwa ni njano, lakini vile vile ukiwaona jinsi ambavyo Gwambina walivyo, wana ile kitu kinachoitwa determination, ni kwamba wamedhamiria kucheza mpira ili waweze kutoka na pointi tatu muhimu uwanjani kwao. Lakini vile vile unaweza kaona kinacholack kwa timu zote mbili ni objective. Kila siku huwa tunasema mchezaji lazima awe na malengo. Beki una lengo gani? Lengo langu nahakikisha mshambuliaji asinipite akanifunga goli, ndio lengo la mtu ambaye ni bek. Na lengo la mshambuliaji ni kuhakikisha anafunga goli kwa vyovyote vile viwezekanavyo ili aweze kushinda. Sasa unaweza ukaona kwa sasa hivi timu ya Yanga ina mabeki ambao wana miili kweli kweli na ni wazoefu wa muda mrefu ukilinganisha na hawa Gwambina miili yao. Sasa kinachokosa kwa Gwambina ni Tanzania, tuseme timu zetu nyingi hazina bull strikers ambao wanaweza wakapindua matokeo muda wowote na mahala popote wakafunga goli. Lakini nadhani kwa sababu wamekwenda kule kwenye vyumba vya kuvalia, Coaches wote wa timu mbili nadhani watakuja na alternative B au nani, tuweze kusema ni nini, ni kipi cha kufanyika baada ya kuona hizi dakika 45. Lakini kwa kweli niwape kongole timu ya Gwambina ambayo watu walikuwa washakosa matumaini kwamba hawawezi kufika mahala popote. Leo wameonyesha kwamba na wao wako ligi kuu na si mchezo. Vile unaona Yanga wametoka uwanjani wanajiuliza mara mbili mbili inakuwaje? Kwa sababu walichokifanya ni ile nidhamu ya ukabaji, lakini vile vile kukaba zile njia ambazo Yanga alikuwa anatengeneza kuweza kuzipita ili uweze kupata goli. Ndicho kilichotokea. Lakini vile vile golikipa huyu wa Gwambina leo ndio mechi yake ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini unaweza ukaona umahiri wake, utulivu wake golini, ameweza kusevu magoli mengi yasiweze kuingia ndani ya lango lake. Kwa kweli mpira ni mzuri, tutegemee kipindi cha pili kitakuwa namna gani, ndio magoli yanaweza yakapatikana au ndio itakuwa suluhu, hatuwezi kujua. Mwamuzi wa mwisho ni dakika 90.
Bado najaribu kujiuliza mchezaji kama Jacob Masawe amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri toka akicheza katika ligi hii, katika timu mbalimbali. Historia yake imeonekana kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri kwelikweli, na leo mpaka hivi sasa tunaweza tukasema kinara dakika 45 ni Jacob Masawe. Ameweza kuwafunika kabisa Zawadi Mauya, ameweza kumfunika kabisa Blasius Makame pale katikati ya dimba. Ikafikia wakati mpaka Mukoko Tonombe alinyanyuliwa ili kuweza kwenda kudhibiti hili. Unadhani nini ambacho walikikosa vijana wa timu hii kutokana na umaridadi wa Jacob Masawe, washambuliaji wake kukosa magoli? Kwa hiyo kwamba Jacob Masawe alifunga goli ingawa likawa la kuotea. Ni kweli walikuwa wameotea wachezaji wa timu hii, lakini anaonekana kama yeye ndio mwenye timu.
Ndio tunasema kwamba ile ni determination ambayo anayo Jacob Masawe. Masawe namfahamu tangu akiwa timu ya Toto Africa, amekwenda Stand United, amekuwa ni mwiba kwa timu za Yanga na Simba, anajulikana. Unaona alivyokuwa anacheza na supply mipira vizuri, lakini wanaomwangusha ni huku mbele. Ile striking force ya Gwambina, mwalimu anatakiwa kwa kweli asharpen ili waweze kuweza kufanya na mchezo wa kuweza kuwafunga. Na Gwambina wakija na alternative ya kukimbia sana kupita flanks au wakishindwa kwa flanks kwa kwenda kwa mbio sana, wanaweza wakapata goli, au ikishindikana kabisa wafanye central channel attack, unashambulia kupita katikati kulazimisha ngome ya Yanga kuweza kuruhusu goli. Hali kadhalika Yanga nao watakiwa wasome kwa sababu Stand wameshajua hawa wachezaji wa Yanga ni hatari sana kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana wanajilinda muda wote, ile backline coverage iko vizuri sana ukiangalia, and back organization also ni nzuri kwa sababu wanajitambua wanacheza na nani. Ni pengine ninachokiona ni kwamba mwalimu anaweza kabadili mpango akaja na mpango wa pili ili kuweza kupata magoli, kuweza kushindana na timu ya Yanga. Timu ya Yanga ina wachezaji wakongwe, wachezaji wazuri, ina midfield ambao ni wazuri sana, lakini leo kwa Masawe ameweza kuwadhibiti. Masawe si mtu wa leo. Masawe anazijua timu za Simba na Yanga, ndio maana unaona anafanya vitu adimu hapa uwanjani na si kitu cha kushangaa sana. Pengine tuone baadaye mwalimu watakapokuja na mipango yao ya pili, kipindi cha pili, tunaweza tukashangaa tunaona magoli yanaingia au wanaweza katoka suluhu.
Labda unadhani kukosekana kwa wachezaji baadhi, Mukoko Tonombe, hali kadhalika Dita Munchimbi ambaye alicheza vizuri kabisa katika mechi dhidi ya Biashara, Kibwana Shomari akitokea pembeni, ambapo leo tunaona Paul Godfrey akiwa amerudi. Nini ambacho kinatakiwa kwa timu ya Yanga kiweze kufanyika katika kipindi hiki cha pili? Hali kadhalika tumeshasema kwamba makosa madogo madogo ya timu ya Gwambina yakitumiwa vizuri yanaweza akawapa manufaa kwa Yanga.
Nadhani coach angemwingiza Ditram Nchimbi, ni mchezaji ambaye ni aina ya wachezaji wa Bull Strikers, kwa sababu yeye hajali chochote anapokwenda, yeye anauangalia mpira uko wapi. Ni mchezaji mwenye malengo, lengo lake ni kwenda kushambulia. Unaona hata kule Mara alikuwa anamtoka yule beki namba 3 akakimbia akamforce kumuingiza katikati na kupiga cross, kwa sababu kama Nchimbi akiingia Yanga pengine wanaweza kufanya jambo, kwa sababu Yanga ni wazuri sana kwa aerial management, kitu ambacho leo vile vile kimedhibitiwa na timu ya Gwambina, kwa sababu wanajua Yanga ni wazuri wa aerial management, ndio maana wanakaa na mtu ile tunaweza tukasema katika style ukabaji ya man to man police marking. Unamkaba mtu kila mahala anapokwenda, hata kama hana mpira unamkaba ili kumdisturb asiweze kupata ile free movement ya kuweza kuleta hatari katika lango lake. Pengine hata Kibwana Shomari angeweza kuingia, ni kijana naye nimemwona ambaye ni mbishi, hakubali kupita ovyo ovyo. Pengine Paul Godfrey Ni amekaa muda nje na injury muda mrefu sana, pengine kwenda kukopa kwa sasa hivi inaweza kaa si jambo ambalo ni rahisi sana, pamoja kwamba amecheza, lakini sio Paul Godfrey inayemfahamu, huwa tunamuita boxer, kwa sababu kwa muda mrefu, siku nyingi, nadhani anaanza atagain momentum, lakini anachokiona ni lazima mwalimu kwanza, timu kwanza, mwalimu lazima aelewe pattern ya timu inatokana na uwanja na timu unayokwenda kukutana nayo. Hicho ni kitu cha kwanza. Ndio maana unajua kuna viwanja ambavyo kuna wachezaji hawapaswi kucheza na kuna viwanja wachezaji wanapaswa kucheza. Kwa mfano kama viwanja hivi ambavyo sio artificial turf, wachezaji wake wanajulikana. Unaona kama vile Deus Kaseke, unamwona yuko free hapa, anaona kama ni kama yuko nyumbani tu kwa sababu amezoea. Lakini kuna watu wengine kama unamwona ukimweka Michael Sarpong vile vile akiingia hapa kwenye huu uwanja, sidhani kama na nani Chacha Maginga.
Asante sana. Kuna moja ya ngoma nzuri kwelikweli inapigwa na Wasukuma hawa katika uwanja huu. Yaani jinsi wanavyocheza vijana wa Gwambina wakiwa wamekula jezi zao na zile ngoma zinavyopigwa, utapata raha kwelikweli. Nadhani ndugu yangu Godfrey Sula angekuwepo huku, basi shughuli ingekuwa ni tamu. Huyu anaitwa Tata Elias Range, akitokea kule Tarime, anasema bana hivi. Haya, Elia Temba kutoka Afrika sana anasema pigeni hao Yanga. Pina akacheza pale goalkeeper Metacha Mnata pembeni kabisa, na Amos Charles anaambia wenzake sogeni.
Dakika kama mbili wameshambulia mno, maana tumeziona zile wall pass zikipigwa hapa uwanjani ili kuweza kutafuta goli, lakini mambo hayajawa mazuri. Pengine utulivu bado umekosekana, na pengine wakitulia wanaweza wakapata ushindi au goli la kuongoza timu zote mbili, kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Gwambina. Nachokiona wachezaji wa Gwambina wamebadilika, ni tofauti kabisa. Huwezi kujua ni timu imetoka kufungwa na KMC goli 5 uwanja huu. Lakini leo naona wamejifunza, kaona kwamba kuchungulia kushuka daraja ni rahisi mno. Kwa hiyo leo wamekomaa kweli kweli, na kama unavyofahamu Chacha, timu hizi ndogo zikiona timu kubwa huwa zinakomaa kweli. Ndicho tunachokiona hapa uwanjani.
Dakika ni ya 11 kipindi cha pili, kuna timu imekwisha kujipatia bao, anakimbia kule Tuisila, Tuisila anakwenda Tuisila, Tuisila anaanguka chini pale mwenyewe, mwamuzi anasema twende. Bado pembeni kabisa anapambana vizuri kweli kweli na Amos Charles, Amos Charles bado na ule mpira, anaambiwa haya twende, chukua pale vizuri kabisa huku. Yanga amefanya mabadiliko, ameingia Michael Sarpong. Ukiangalia atakuwa ametoka Waziri Junior yule. Waziri Junior anakwenda nje na ameingia Michael Sarpong kwa upande wa timu ya Yanga kuongeza mashambulizi kule mbele. Cheza ule mpira vizuri kabisa kule Abdallah Sheib, lakini anaambiwa nini ile? Tayari imekwisha. Katika lango la timu hii ya Gwambina. Goalkeeper huyu Ibrahim Isiaka aliudharau ule mpira, na kama asingeugusa kidogo Michael Sarpong alikuwa anaandika bao hapa. Inakwenda kupigwa kona hiyo sasa kuelekezwa katika lango la timu hii ya Gwambina. Yuko chini pale Deus kule, kuna mtu ni kwamba wakati mwingine inakuwa kama upotezaji wa muda. Haya, kushaanza Tuisila. Yanga wanakosa nafasi nyingine ya wazi. Yanga wanakosa nafasi nyingine ya wazi kabisa hapa. Ilipigwa ile cross moja nzuri kabisa na Deus Kaseke. Yakub Sone akagonga kichwa kile, akaruka kama nyani Ibrahim Isiaka. Haya, wanakwenda tena Yanga kule. Anaambiwa tayari ni foul Sone. Yuko chini pale mchezaji huyu Salum Kipaga. Sasa mchezo umekuwa kama sio mchezo. Mchezo umekuwa kama vita vile wakati mwingine.
Kuambia wachezaji wao cha kufanya kuliko kuendelea na nani moja tu, style moja ambayo haiwezi kuleta matunda. Kinachotakiwa ni magoli, mpira ni magoli, mpira sio chenga. Kwa hiyo washabiki walipoingia uwanjani wanakosa kusherehekea magoli, wao wanataka kupata magoli na si vinginevyo. Chacha Maginga.
Asante sana. Piga moja nzuri kabisa kule Sarpong, Sarpong anakwenda, Sarpong anakwenda, Sarpong anakwenda. Sarpong kwake Sone, lakini anachukua tena Sarpong. Sarpong anakwenda cheza ule mpira vizuri kabisa, bao ikachukua tena. Mwamuzi anasema nini sasa? Haya, anaita bado, anamuita Yakub. Haya, pamoja naye Rajab Othmani akiwaeleza chezeni mpira. Sasa Yakubu Ruga anaongea na mwamuzi pamoja na huyu ndugu yangu Rajab Othmani, mbantu mwenzangu, sijui inaongewa nini pale. Haya, Unakwenda kurushwa pale na Abdulaziz Makame. Dakika ni ya 25 kipindi cha pili. Milango bado ni migumu kwa timu zote mbili. Bado kama kuna kitu kinaendelea hivi. Sasa mwamuzi sijajua ni nini anachokishindwa. Haya. Anasema twende sasa. Unakwenda unarusha ule mpira moja mzuri kabisa kule gonga kule kichwa, lakini mwamuzi anasema tayari ni foul. Bado kuna tatizo ambalo wachezaji wa timu ya Gwambina anaita wachezaji bado kuna kutoelewana kati ya wachezaji wa Yanga, Gwambina na mwamuzi Hussein Athmani, naye akionekana kidogo kama mchezo huu unataka kama kumwendea kombo, lakini mwisho wa siku goalkeeper Ibrahim Isiaka yuko chini akiwa anapatiwa matibabu pale. Ungana wachezaji timu ya Yanga. Moja kati ya mechi nzuri sana ambayo inafanyika hapa katika uwanja huu wa Gwambina. Mechi nzuri. Gwambina kama wataweza kucheza mchezo huu na michezo yao mingine kwa staili hii, basi ni moja kati ya mechi timu nzuri sana ambayo inaweza ikaleta ushindani mzuri sana katika ligi. Leo wametulia, wanacheza mpira wakiwa hawana pressure kabisa kwamba wanacheza na timu ambayo imekuwa ikipata matokeo mazuri sana hususan katika viwango, na wanaonesha kabisa wamekuja wamejipanga na hawana papara, wakiongozwa na captain wao Jacob Masawe ambaye ama kwa hakika naweza nikasema ndio the main mpaka hivi sasa katika mchezo huu, akionyesha ustadi wa hali ya juu sana, akiwaelekeza wenzake nini cha kufanya, wapi kaba na wapi ufanye nini. Goalkeeper timu hii Ibrahim Isiaka amekwisha simama sasa, na mwamuzi anaamuru mpira uwe ni foul, upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga.
Lack of concentration nyingine hii, wachezaji wanacheza magoli ambao ilikuwa the ball in the place, the man in place. Ilikuwa ni kupress kidogo tu na kufunga goli, lakini ameshindwa kufunga goli kwa sababu utulivu haupo. Chacha Maginga.
Yakobsone anakosa goli lingine tena hapa. Kazi nzuri kabisa iliyofanywa naye Tuisila Kisinda. Haya, sisi kazi yetu kutangaza, uchambuzi na mengineyo yanatufaa. Kwenda kurushwa ule mpira na Yasin Mustafa. Wanataka kufanya mabadiliko Yanga, mengine anakwenda nje. Paul fanyika. Mchezo unachezeka vizuri na kila timu ikicheza vizuri, inakuwa ni offside. Gwambina kusha anza Yanga, chukua Saidi Juma.
Mambo hayaendi sawa sawa kama timu zote mbili zinavyofanya, lakini hapa katikati, Chacha Maginga, tutakumbuka imekuwepo tension ya hali ya juu sana, wachezaji wote wakahama kwenye mechi wakaanza kufanyana ubabe, mpira kama dakika 5 kama umepooza, lakini umerudi, wanaanza kutafuta sasa. Yanga anashambulia goli la Gwambina, Gwambina nao wanajaribu kudefend ili wasiweze kufungwa, lakini pengine kibao kinaweza kubadilika tena ikaenda upande wa Yanga. Ulichogundua kama nilivyosema hapo awali, mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa, ni kwamba timu ya Gwambina haina striking force ambayo ni nzuri ya kuweza kupata magoli, ndicho kinachowaponza kwa sababu backline ya Yanga na midfield ya Yanga imeweza kucontain yale mashambulizi ambayo wangeweza kwenda kule. Wangepata njia mbadala, wangeweza wakaweza kuleta madhara katika timu ya Young African. Kwako Chacha Maginga.
Haya, wanafanya mabadiliko vijana wa timu ya Gwambina kwa sababu mabadiliko Yanga waliyofanya ni yale ambayo yenye kasi. Dita Munchimbi, Faridi Musa, Michael Sarpong, ukizidisha na kasi aliongeza nao Tuisila Kisinda. Kwa hiyo wanaona kabisa na hali ilivyokuwepo hivi sasa, dakika chache hizi tutafute draw.
Walichofanikiwa Gwambina tangu mwanzo waweza kucontain mashambulizi ya Yanga, wakaenda suluhu bin suluhu, wakienda half time, na walivyorudi wakacontain zile dakika 15 za mwanzo ambazo ni hatari sana katika mchezo, na bado wanaendelea, lakini unaona kwamba mpira huko unachezewa sana upande wa timu ya Gwambina, na wasipobadilika, na hivi ameiga Ditram Nchimbi Ukichanganya Tuisila Kisinda na Michael Sarpong ni watu wa kuangalia sana, kwa sababu hawa wanaweza kubadilisha matokeo muda wote.
Haya, asante sana Manu Popat. Benchi la Gwambina kule, mwamuzi huyu Hussein Athmani kutoka Katavi akionyesha kadi ya njano, inakwenda kupigwa faulu hiyo sasa.